Mkurugenzi wa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC Dr. Ayubu Rioba amebainisha hilo wakati akizungumza na wajumbe wa Kamati ya Maendeleo ya Wanawake, Habari na Utalii ya Baraza la Wawakilishi walipotembelea shirika hilo.
ZBC na TBC kuna namna vitahitaji sana uwekezaji wa miundombinu mipya, miundombinu itakayoendana na teknolojia ya sasa. Kwa mfano sasa hivi ukienda kama Azam au hawa wengine wa binafsi unakuta wana mitambo mipya, vifaa vipya. Faida yao ni kwamba wamekuja baadaye. Wengine kama ZBC wamekuwepo miaka mingi tu. Kwa hiyo tunahitaji uwekezaji wa kutosha, na serikali zetu ya kwetu kwa mfano imeonyesha kabisa umuhimu huo na kwamba umuhimu wa kusaidia kuwekeza katika teknolojia, kuwekeza katika vifaa, kuwekeza katika mitambo ili hivi vyombo vyetu vya umma viweze kutoa mchango stahiki katika haya niliyoyaeleza, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa upande wao wajumbe hao wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Ali Suleiman Ali Shihata na naibu waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Chumu Kombo Hamisi wakatoa mapendekezo yao kwa uongozi wa shirika.
Tubadilishane wataalamu, tujue tu TBC kutoka Zanzibar, hebu ende Zanzibar kule wakaangalie, tuingie katika mitambo siku moja au mbili au wiki mfano, wajifunze kinacho kutoka hapa yani wasomaji kutoka bara na wasomaji kutoka Zanzibar, tuwe tunabadilishana, tutafute uzoefu. Sisi tunao wengi ambao wametoka kule wako huko, kina Marina Hassan hao, kina nani wengine ambao Shinu na Saidi huyo hapo.
Mbali na shirika la utangazaji Tanzania TBC, kamati hiyo ilitembelea pia makumbusho ya taifa katika siku ya kwanza ya ziara yao. Msangu Saidi, ZBC.